Malizana na watu vizuri, ndani ya mioyo yao wawe na amani, wasilie kwa sababu yako. Hapo utaenda kujifunza kwa Ibrahimu. Mungu anamwambia Abrahamu, nitakuinua katikati ya mataifa, nitaliinua jina lako, lakini ukawe baraka juu ya watu. Kwa nini Mungu anamwambia Abrahamu ukawe baraka? Mungu alichotaka amwambie Abrahamu, zile baraka zako ili uzilinde vyema sana. Alimaanisha hivi Mungu, ili ulinde baraka ambazo ninakupatia, basi katika mioyo ya watu usijawe na huzuni kwa sababu yako, ila katika mioyo ya watu kujawe na furaha ya kwamba yuko mtu mmoja aliyofanya juu yangu. Sio sifa watu walie kwa sababu yako. Popote ambapo Yesu alipita, maandiko yanapata kuniambia alitenda mema. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, malizana na watu vizuri. Kuna nafasi inatakiwa ukakae, lakini unashindwa kwenda kukaa kwa sababu yule aliyokaa mahali pale, yule daraja ya kukuvusha ukakae mahali pale ni yule ambaye ulimuumizaga sana, ana uchungu moyoni mwake, na ndio maana leo unakaa unalia sana. Sikiliza nikwambie, sio sifa kujisifia, wanalia kwa sababu yangu. Mojawapo ya wapumbavu ni wale